Mwangangi amewataka wanafunzi wa matibabu na madaktari kujipa uzoefu na vifaa vipya vya kiteknolojia vinavyotumika katika kupeana huduma za matibabu.
Hii ni katika hatua ya kuimarisha upeanaji wa huduma za kimatibabu nchini. Tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Harriet Apondi.
Akizungumza katika mkahawa wa golf mjini Kakamega wakati wa uzinduzi wa mashine za matibabu za kisasa, Mwangangi amesisitiza umuhimu wa vyuo vya mafunzo ya udaktari kuweka teknolojia ya kisasa ili kufaidi umma katika sekta ya afya siku za usoni.
Why is it that perhaps in my movement across the counties I've never seen those point of care ultrasounds with the MOs and the nurses running all over around with them? And that means there's a gap somewhere. Do you know what I'm talking about? It means there's a gap somewhere. And it's something that can only be addressed by yourselves as a fraternity who are aware that these advances in technology are present. And therefore, then you can challenge us within the policy making tables to avail some of those technologies.
Kongamano hilo limewahusisha wataalamu wa mashirika 17 ya matibabu, lengo kuu likiwa kuleta teknolojia ya kisasa katika kuimarisha sekta ya afya.
Challenge us, those of us who sit in those policy desks, to be able to bring some of these new technologies so that Kenya is not left behind, but also patient care is improved.
Pia, katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi amewapongeza wauguzi na madaktari kwa jitihada zao za vita dhidi ya korona.
And so really it's to appreciate the work that medical engineers did for us during the COVID-19 pandemic.
Harriet Apondi, LookUpTV, Nairobi.
Naam.